Wakulima na wanachama wa chama cha ushirika cha msingi cha Amani kilichopo Ndanda wilayani Masasi wamelalamikia kuvunjwa kwa bodi ya chama hicho bila kulipwa fedha zao za msimu wa mwaka 2016-17. Wakulima hao wanadai tani za korosho zipatazo tani 30 walizouza mwezi wa 10 mwaka jana pasipo kulipwa, licha ya viongozi wake kufuatilia katika chama kikuu cha ushirika MAMCU bila mafanikio. Wakizungumza katika mkutano maalum ulioitishwa na viongozi wa chama cha ushirika chini ya mrajisi na kuazimia kuvunja bodi ya chama ya vyama vya ushirika vilivyosababisha upotevu wa fedha za wakulima. Wakulima hao wamelalamikia kutoshirikishwa na hivyo kutofahamu watapataje haki zao baada ya bodi kuvunjwa.
Dalili za kupata pesa hakuna.
Hata sisi tulio viongozi wa serikali za kijiji tuna mashaka, kwa sababu kila panapokucha sisi tunapata shida kwa wananchi kuulizwa juu ya pesa hizi. Hivyo maisha yetu na sisi yapo hatarini kabisa.
Sisi tunachotaka hela zetu. Leo umekuja uongozi kutoka Dodoma, maada iliyotuletea tofauti na maada tulioikusudia.
Hiki tumekirihika, wamevunja bodi yetu bila heshima. Pesa wamekula wao MAMCU, wanakuja kuvunja bodi yetu ambayo sisi tumeiamini. Mazao yetu ndio waliyechukua. Leo tukamdai nani?
Hata hivyo, baada ya kuvunjwa kwa bodi, mwakilishi wa mrajisi Boniface Jeremiah Boniface amesema uchaguzi mwingine utafanyika mwezi Mei, huku mbunge wa jimbo la Ndanda Cecil Mwambe akiwahakikishia wakulima kupata stahiki zao kwa taratibu za kimahakama.
Tunatarajia kuwa na uchaguzi mwezi wa 5. Kwa hiyo kwa kipindi chote ambacho bodi hii ya uongozi haitokuwepo madarakani, watendaji kwa maana ya katibu mkuu pamoja na wasaidizi wake hapa makao makuu na kule kwenye matawi, hawa ndio watashika jukumu la kusimamia shughuli zote za chama.
Lakini kwa kuanzia niwahakikishie na nitalisimamia hili, pesa yenu iliyopotea, pesa yenu iliyopungua kokote mtaipata. Na hii ilikuwa ahadi ya waziri mkuu siku ya Alhamisi wakati anatoa jibu lake, ilikuwa saa 3 karibu na nusu asubuhi kwa wale walioona. Kwa hiyo ndugu zangu wakulima, msiwe na pressure ya haya mambo. Niliwaambia limefika mikono salama.
Jumla ya vyama 9 vya ushirika katika wilaya ya Masasi vimevunjwa kutokana na kupotea kwa pesa za wakulima pamoja na matumizi ya fedha bila kushirikisha wanachama.